Hatimaye rubani Alistair Brown alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Kilimani akiandamana na maafisa wa polisi. Aliificha sura yake kwa aibu. Kitendo alichoonekana akifanya kilimtongea baada ya wananchi waliokuwepo eneo hilo la Ndunyu Njeru, Kinangop Kusini, kaunti ya Nyandarua, kurekodi video alionekana akimdhulumu afisa wa polisi Mercy Wandera kutoka kituo cha polisi cha Magumu, kaunti ya Nyandarua, na hata kutoa fimbo yake kwa nguvu na kumfokea
Do your job, okay? Give me that.
kabla ya kumshambulia kwa kumsukuma, akidai kuwa afisa Mercy hakuwa akifanya kazi yake ya kutoa ruhusu raia kuisongelea helikopta hii iliyokuwa imempeleka naibu William Ruto kwa hafla ya kanisa eneo la Ndunyu Njeru, Kinangop Kusini, kaunti ya Nyandarua siku ya Jumapili juma lililopita. Video ambayo iliwakasirisha wengi na kuibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii. Wakenya kwenye mitandao wakichukua jukumu la kukashifu vikali kitendo hicho na kuwataka walio mamlakani kumchukulia rubani Alistair hatua. Ni hapo naibu rais William Ruto akaamua hatua kali kuchukuliwa dhidi ya Alistair Brown na kusema kuwa mtu yoyote anahitaji kuheshimiwa na kukashifu vikali vitendo vinavyowadhalilisha wanawake au mtu wowote. Wakati huo huo, Inspekta Jenerali wa polisi kupitia barua iliyotumwa kwenye vyombo vya habari akitaka uchunguzi kuanzishwa mara moja kuhusiana na kisa hicho. Kampuni ambayo ilikuwa imemwajiri rubani Alistair Brown imemfuta kazi huku akifikishwa katika kituo cha polisi cha Nyandarua kufunguliwa mashtaka. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.